Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Robert Malala ni kwamba chama hicho huenda kikawa na msingi uliothabiti kutoka eneo hili la Magharibi.
Wakiongea katika eneo la Buyende, kaunti ndogo ya Matayos, wamesema kwa muda mrefu eneo la magharibi limesalia nyuma na kutumika visivyo kisiasa kutokana na hali ya kukosa chama thabiti.
Sisi tumechukua hapa mkondo kwenda pamoja na DAP kwa sababu ni chama cha mtoto wetu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa, na sisi tunataka Eugene Wamalwa achukue uongozi wa Western Province kwa sababu Western ni kama watu tumepotea, hatujui tunaelekea mwelekeo gani. Kwa hivyo mimi nimechukua hii chama cha DAP, nataka niungane na watu wangu wa Matayos South Ward tuhakikishe hii chama tunaipeleka mbele. Baba akitoka kwa kiti, Eugene Wamalwa achukue hiyo kiti.
Nahakikisha kwamba DAP inachukua hii uongozi ya asubuhi na mapenya through Shaban Wandera.
Katika kaunti ya Busia, DAP ambayo tumeona kwamba iko na mpangilio bora, kwa maana yule tukiwa chini ya mtumishi Eugene Wamalwa ako pamoja na sisi, kule juu ako pamoja na baba. Tuko na tumaini kwamba kuna matokeo mazuri
Wakiongozwa na Shaban Wandera, Praxidis Barasa na Tobias Juma wamesema kwa wamenuia kuhakikisha kwa chama cha DAPK kinashinda viti mingi katika kaunti ya Busia kwenye uchaguzi mkuu ujao, mbali na kusalia chama cha kipekee kwa wenyeji wa kaunti hiyo.
Kwa sababu ya DAP, chama ambayo kiko chini ya Azimio, kina mpangilio bora. Tunajua kwamba kuanzia kwa MCA na yule ambaye atakayepokea nafasi hii katika nafasi ya MP akiwa chini ya Azimio la Umoja, tuko pamoja na yeye. Na hata atakayechukua kwenye kiti cha rais akiwa chini ya Azimio la Umoja, tuko pamoja naye. Kwa hivyo sisi tumejitolea muhanga kufanya kazi bila uoga, na tunaamini ya kwamba tutatimiza ndoto zetu ambazo tulikuwa tumepoteza kwa muda mrefu.
Sisi kama Waluhya pia tunataka tuwe na chama ambayo tunaweza kujivunia. Na ukiangalia katika Western, hii ni chama imeanza juzi, lakini ukiangalia Western katika wabunge wote karibu Kakamega, Bungoma, wapi wamechukua.
Aidha, ameweka wazi kuwa atamuunga mkono mkulima Shaban Wandera kuwania kiti cha wodi ya Matayos Kusini katika uchaguzi mkuu ujao.
Shaban Wandera ni mtu ambao amejua watu wale wa chini na wa juu. Kila mtu ni rafiki yake. Na amejaribu kuokoa watu wengi sana katika maisha ya watu wadogo wadogo. Hana mkubwa wala mdogo. Shaban Wandera hana tajiri wala maskini. Akiongea na mdogo ni kama ameongea na tajiri. Kwa hivyo sisi watu wa Matayos South Ward tusimame imara raundi hii, tupeleke Shaban Wandera katika assembly na tuanze kufeel hii uongozi.
Ni mtu ambaye amefanya vitu mingi. Hata mkiona vile mwenzangu amesema hapa, ile mashini ya Busibwabo inafanya kazi, vijana wameajiriwa huko, akaona msaada mwingi sana.
Kwa upande wake, Shaban Wandera amesema kwa nia yake ya kuwania kiti hicho ni kuboresha sekta ya kilimo na elimu ambazo ndio nguzo ya kipekee ambayo inaweza kubadilisha hali ya maisha kwa wenyeji.
Mpaka nione watu wa juu ambao tuko nao uhusiano mzuri, ndio tunaweza fanya kuleta maendeleo katika wodi yangu. Na ukiangalia katika historia yangu, mashule mengi nimejenga katika hii wodi. Ukiangalia hata DS office ambayo iko Matayos ilitoka kwa sababu ya mimi. Tunaona factory imekuja hapa, nataka mwanipe nafasi niende nipiganie, nihakikishe tunapata university katika Matayos South Ward. Kazi isaidie watoto wetu wapate ajira hapo. Ndio sababu mimi nataka nitafute kiti, wanipatie kiti, niende niwafanyie vijana na wazee, nihakikishe watoto wao wao wanapata kazi, vijana wapate kazi hapo. Ukiangalia tangu tuanze mambo ya revolution mpaka leo, sisi hakuna kitu na watu wa Matayos tunaweza kujivunia.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala.